Hujambo na karibu. Kenya inakabiliwa na hofu na hasira zinazoongezeka kufuatia kugunduliwa kwa miili ya watu walioripotiwa kupotea katika mazingira ya kutatanisha. Tukio la hivi karibuni linahusisha mwili wa kijana mwenye umri wa miaka 26, Ian Ress, aliyeripotiwa kupotea tarehe 31 Disemba mwaka jana katika eneo la Kasarani, Nairobi. Katika tukio tofauti, mwili wa John Muchiri Muthoni mwenye umri wa miaka 27 uligunduliwa Jumamosi ukiwa umetupwa kando ya barabara katika eneo la Banana, kaunti ya Kiambu. Mwili wa Muchiri ulikuwa na alama za majeraha, ishara ya dhuluma kabla ya kifo chake. Matukio haya ya kushtua yanajiri wakati ambapo visa vya utekaji nyara vinaonekana kuongezeka nchini, huku waathiriwa wengi wakipatikana wakiwa wameuawa. Viongozi wa kisiasa wamejiunga na miito ya kuchukua hatua, wakilaumu serikali kwa kushindwa kukabiliana na hali hii au kutoa majibu kuhusu mwelekeo huu wa kutisha wa watu kupotea. Kukosekana kwa maendeleo ya wazi katika uchunguzi wa visa hivi kumezidisha hasira na kutokuwa na imani miongoni mwa wananchi. Matukio haya ya hivi karibuni yanaonyesha mtindo wa ukatili ambao umeacha Wakenya wengi wakiishi kwa hofu. Wanaharakati wa haki za kibinadamu wamekosoa serikali kwa kushindwa kuchukua hatua za dhati za kuzuia utekaji nyara na kulinda maisha ya wananchi. Miito inazidi kuongezeka kwa serikali kuimarisha operesheni za usalama, kuboresha ukusanyaji wa taarifa za kijasusi na kuwafikisha wahusika wa uhalifu mbele ya sheria.
Fight for our constitution, we are going to fight for the rule of law, na tutasimama na katiba iwe iwalo.
Mtu anaitwa Kimani Ichung'wah, nataka nimjibu hapa. Kusimama kwa microphone kusema abduction inafanywa na kikosi ya Riggy G ni kuwafanya Wakenya wajinga. When the president himself had acknowledged kuna abduction na itaisha.
I want to call the Cabinet Secretary Interior to order. As an elected leader in this, a youthful leader in this great nation, do not provoke the youth of this nation.
Wakati taifa linapambana na masaibu haya, shinikizo limeongezeka kwa mamlaka kuchukua hatua za haraka kurejesha imani ya umma na kuhakikisha haki kwa waathiriwa na familia zao. Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD. Usisahau kupiga like, kusubscribe na kufinya kengele ili kupata habari zetu pindi zinapochipuka.